Mimi sio mtaalamu wa soka la uwanjani, mimi ni mpenzi mwangaliaji. Nikisema nijibu hili swali moja kwa moja kumpelekea Fadlu, itakuwa nimemfundisha kazi yake. Ila kuna kitu kimoja tu ambacho naona kama kinatukera wapenzi wengi, huwa ni mchelewaji sana wa kufanya sabu panapotokea matatizo. Mimi cha kumwambia sina. Mpira ameuona, mapungufu ameyaona, na mwenyewe ameahidi kwamba zile goli mbili watakuja kuzitapika hapa Dar es Salaam, Tanzania, hapo kwa nani, uwanja wa Amani. Mimi ningemshauri tu Fadlu anapoona mapungufu kidogo kwenye timu awe ni mwepesi wa kufanya sabu kuliko kuendelea kupigania kitu ambacho hakisaidii. Yeah.
Kwa maana ni mchezaji gani ambaye alikuwa saidii?
Kwa mfano kama juzi Kagoma, mpira ulimpalia, mpira ulimkataa kabisa, lakini natumaini kama Kagoma, sikumbuki kwamba alimtoa ama alimaliza, lakini mpira ulimpalia. Kwa hiyo mimi kwa napenda kwamba mechi ya kesho kutwa kocha awe makini, maana yake tuna dakika 90 tu zilizobaki za kupigania uhai wetu.
Neno la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huu.
Mashabiki wa Simba ninachotaka kuambia ni kitu kimoja. Kwanza waipongeze timu yao kwa hatua waliofikia. Sisi tulikuwa tunajenga timu, lakini timu tumejenga kwa mafanikio mpaka tulipofikia sasa hivi. Cha pili, mechi ya kesho kutwa tuipokee kwa matokeo yatakayokuja, asitafutwe mchawi. Tupambane kwa hali na mali, tutakachokipata kesho kutwa ndicho kitakachokuwa ni riziki yetu. Sio tena kuanza kushikana uchawi kwamba huyu sijui hafai, sijui aende. Sababu wapenzi wa Yanga, wapenzi wa Simba na wafahamu sana, wana madhaifu makubwa sana kukubali matokeo. Yeah.
Wengi walikuwa wanazungumzia kiwango cha Elie Mpanzu katika ardhi ya ugenini, hajafanya vizuri. Je, huenda mpira ulimkataa au ndo kiwango kimeanza kudorora?
Elie Mpanzu mapungufu yake hayakuanza kwenye ile mechi. Alianza kupunguza makali kuanzia kwenye ligi. Kwa mimi natumaini labda baada ya mechi hii atagundua makosa yake, ataongeza ujuzi zaidi. Yeah.